Huwa shahru llahi rabbul alamin wa huwa ashrafu shuhur shahrun yuftahu fihi abwabu samaa wa abwabu aljinan wa abwabu rahma wa yughlaqu fihi abwabu jahannam. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwezi huu wa Ramadhan ni mwezi mtakatifu kuliko miezi mingine yoyote, na katika mwezi huu yuftahu fihi abwabu samaa, milango ya mbinguni kwa ajili ya kukubaliwa dua, milango ya mbingu kwa ajili ya kukubaliwa adhiya mnazoziomba, milango ya mbingu inafunguliwa. Bali abwabul jinan, milango ya pepo ndani ya mwezi huu inakuwa iko wazi, imefunguliwa ili waumini waweze kufanya bidii ya kuingia katika pepo hiyo. Wa abwabu rahma, na milango ya huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imefunguliwa, iko waziwazi. Wa yughlaqu fihi abwabu jahannam, na milango ya moto wa Jahannam katika mwezi huu mtakatifu, milango hiyo imefungwa. Wa fi hadha shahr, na katika mwezi huu wa Ramadhan, lailatun takunu ibadatu llahi fiha khayran min ibadatihi fi alfi shahr fantabih fihi linafsik watabassar kaifa taqdi fihi lailaka wa naharak. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wapendwa, katika mwezi huu wa Ramadhan ambao ni mwezi bora kuliko mwezi mwingine wowote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka usiku mmoja ndani ya mwezi huu kumwabudu Mwenyezi Mungu ndani ya siku hiyo moja ni bora kuliko kumwabudu Mwenyezi Mungu miezi 1000. Katika mwezi huu wa Ramadhan kuna siku moja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Siku hiyo ni bora, ibada zake zinaishinda ibada ya miezi 1000. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mu'min, ndugu yangu uliyefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, naomba uwe makini, uwe muangalifu. Vipi nyakati zako za usiku utaweza kuitumia nafasi hii? Vipi nyakati zako za usiku utaweza kuutumia vizuri katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani? Kama ambavyo vipi mchana wako utaweza kuutumia. Lakini ndugu zangu, katika kuutumia vizuri mchana wa Ramadhani, ambapo usiku ni muda wa ibada, ni muda wa adhiya, ni muda wa dua, ni muda wa qiyamu Ramadhan, Ni muda wa munajat. Lakini mchana wako utautumia vipi? Kaifa tasunu jawarihaka wa a'dha'ak an ma'asi rabbik, vipi mchana huu wa Ramadhani utaweza kuutumia vizuri kwa kufanyaje? Kwa viungo vyako vyote kuacha kumkosea Bwana wako. Vipi utahakikisha huu mchana ambao umefunga, ulimi wako hautotukana, ulimi wako hautozungumza urongo, ulimi wako hautozungumza maneno ya fitna, ulimi wako hautomsengenya mtu yoyote, kama ambavyo mkono wako hata siku moja hautokamata kitu cha haramu, wala hautotoa kitu cha haramu, wala hautofanya kitendo cha haramu. Mdomo wako hautopitisha kitu cha haramu, tumbo lako halitojaza kitu cha haramu, halitokula jambo la haramu. Mguu wako katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani hautofanya jambo la haramu, hautotembea kwenda mahala pa haramu. Masikio yako hayatosikiliza mziki ambao ni haramu. Masikio yako hayatosikiliza fitna, hayatosikiliza kusengenya, hayatosikiliza lolote ambalo Mwenyezi Mungu ameliharamisha kulisikiliza. Fikra zako, mtazamo wako, mantiki yako yote yataepukana na haramu. Kaifa tasunu jawarihak wa a'dha'ak an ma'asi rabbik. Hiyo ni hali ya mchana. Lakini ndugu yangu mkazi wa Dar es Salaam na mkazi wa Kigogo, bali na Watanzania wote kwa ujumla, iyyaka an takuna fi lailatika minan naimin, ole wako, ole wako usiku mzima wa mwezi wa Ramadhani uwe umeutumia kulala. Kuanzia umemaliza dua uliftitah, kama umebahatika kusoma dua uliftitah, kuanzia kusoma Quran, kama umebahatika kusoma Quran, uwe usiku mzima wote umeumaliza kwa kulala. Iyaka, na kutahadharisha, ni hasara ambayo utakuja kujuta katika siku ambayo majuto yako hayatokufaidia chochote. Iyaka an takuna minan naimin wa fi naharika minal ghafilin, na ole wako mchana uwe umejisahau na kitu gani? An dhikri rabbik, na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muda huu wa mchana kwa mtu aliye na saumu, kwa mtu aliyefunga, kinachotakikana ni ulimi wake uwe umekuwa laini, umekuwa majimaji kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waj'al lisani bidhikrika lahija wa qalbi bihubbika mutayyama. Mungu, ninakuomba ulimi wangu ufanye kazi yake ni kukutaja wewe Mungu tu. Haya ndiyo yanayotakikana katika mchana wa Ramadhani. Unapotembea barabarani, unapokwenda barabarani, unapokuwepo barabarani, maneno yanayotoka kwenye kinywa chako ni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Unapokuwa umekaa, maneno yanayotoka kwenye mdomo wako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Haya ndiyo yanayotoka kwenye kinywa chako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa fil hadith anna Allah azza wa jalla, katika hadithi iliyopokewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya'tiqu fi akhiri kulli yawmin Anaacha uhuru kila siku min ayami shahri Ramadhan, katika masiku ya mwezi wa Ramadhan, inda al-iftar, wakati wa kufuturu, wakati watu tayari mwadhini amekusha adhini, watu wamekusha swali magharibi, wamekusha swali na isha, wanatia tende kwenye vinywa vyao, wanatia maji kwenye vinywa vyao. Kipindi kile cha kufuturu, Mwenyezi Mungu anawaacha uhuru alfa raqabatin minan nar, la ilaha illa Allah, watu 1000 ambao walikuwa wamestahiki kwenda motoni. Mungu anasema leo hii hawa wako huru, wanakwenda peponi badala ya kwenda motoni. Naomba salawati. Kwa hivyo ndugu yangu, ulitambue hilo kwamba mchana wa Ramadhani uwe makini, kwa sababu inapofika wakati wa kufutari watu 1000 waliostahiki kwenda motoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa anasema la, hawa wote wanakwenda peponi badala ya kwenda motoni. Fa idha kanat lailatul jumua wa naharuha, ama ikifika usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa, a'taqa Allahu minan nar, Mwenyezi Mungu anawaacha uhuru kutoka kwenye moto. Fi kulli saa, katika kila lisali moja, alfa alfa raqaba, elfu elfu, watu 1000, mimman qad istawjaba aladhab, wale ambao walikuwa wanastahiki kwenda motoni, wanastahiki kupelekwa motoni. Mchana wa Ijumaa, kila lisali moja watu elfu elfu, Mwenyezi Mungu anawaacha uhuru, anasema hawa wanakwenda peponi, walikuwa wanastahiki watu hawa wende motoni. Si hivyo tu, wayutaqu fi lailati al-akhira min ash-shahri wa nahariha biadadi jamii man u'tika fi ash-shahri kulli. Inapokuwa siku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, mchana wake, mchana wa siku ya mwisho wa Ramadhani na usiku wa siku ya mwisho wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anawaacha uhuru watu waliokuwa wanastahiki kwenda motoni, idadi ya wale alioacha uhuru katika mwezi wote wa Ramadhani. Kila siku wakati wa futari anawaacha uhuru watu 1000. Siku ya Ijumaa kila lisaa anaacha elfu elfu uhuru kwenda peponi badala ya kwenda motoni. Usiku wa mwisho wa Ramadhani na mchana wa mwisho wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anaacha uhuru kwa idadi ya aliyoacha uhuru kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka siku ile waliokuwa wanastahiki kwenda motoni. Mwenyezi Mungu anasema hawa wote sasa waende peponi. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu kipenzi, ndugu yangu Mtanzania, ndugu yangu unayeishi katika sayari hii ya dunia, iyyaka an yanqadiya anka shahru Ramadan wa qad baqiya alayka dhanbun min adh-dhunub. Tahadhari isije Ramadhani ikamalizika kwa sababu ya uvivu uliokuwa nao usiku, kwa sababu ya kutomkumbuka Mungu ulikokuwa nako mchana. Ramadhani ikamalizika bado una madhambi ungali uko nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajayafuta madhambi hayo na kutahadharisha. Wa iyyaka an ta'uda min almudhnibina almahrumina min alistighfari wad-du'a, na kutahadharisha An tuad, usije ukahesabiwa ukawekwa katika gurupu la watu wenye madhambi ambao hawawezi kuleta istighfar, ambao hawawezi kuleta adhiya na dua, na hata wakileta dua Mwenyezi Mungu azikubali dua zao kwa sababu ya madhambi yao. Allahumma ighfir li dhunuba allati tahbisu dua, Mungu nisamehe yale madhambi ambayo yanafanya dua isikubaliwe na isinyanyuliwe. Maulana Sadiq, mjukuu huyu wa Mtume na kiongozi huyu wa Waislamu na imamu wa sita katika makhalifa na maimamu walioachwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema man lam yughfar lahu fi shahri Ramadan, yoyote ambaye hakusamehewa madhambi yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lam yughfar lahu ila qabil, hawezi kusamehewa tena kwenye masiku mengine yoyote, illa an yashhada Arafa, ila Mungu ampe taufiki ende hija akahudhuria Arafa, akahudhuria Arafa. Sasa mnao uwezo wa kwenda Arafa nyote? Sio sote tunao uwezo wa kwenda Arafa. Kwa hivyo tuutumie muda tuliokuwa nao ili tusamehewe madhambi tuliyomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasun nafsaka mimma qad harramahu Allah, na jitahidi ndani ya masiku haya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hebu jaribu kuilinda nafsi yako na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, na jitahidi katika mwezi huu min an tuftira bi Muharram, usije ukajaribu katika mwezi huu ukafungua na kitu cha haramu. Waamal bima awsa bihi Maulana Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, na naomba ufanye wasia wa al-Imamu Sadiq ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa taufiki na akitupa nguvu, wasia huo itakuwa ni mahala pa darsa yetu hii ambayo makusudio makubwa ni kuzungumzia amali na kuzungumzia mambo ambayo anatakikana mtu aliyefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani aweze kuyafanya na kuyatekeleza. Na nimeona kabla ya kuyataja nitangulize maneno haya kama vile mukaddima kabla ya kuingia katika ahkam zinazohusiana na saumu. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mashuban bisalawati ala Muhammad bi'a'la al-aswati thalatha marrat.